Miradi yote iliyoko mkoani inatuhusu mkoa na wilaya, iwe ni miradi ya TANESCO, iwe ni miradi ya TANROADS, iwe ya REA au ya nani, kwa sababu kuna utaratibu sasa. Inaonekana taarifa zetu za mikoa hazihusishi miradi hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, isifike mahali tunakuambia mradi wa REA umefikia wapi, unasema ngoja tumtafute mtu wa REA atatuambia. Haiwezekani. Una mradi wa maji unasema unajua huu fedha yake inatoka wizarani. Hapana. Mradi ule uko Ngorongoro, uko Monduli. Haiwezekani mradi huu ukawa unasimamiwa wizarani, kwa sababu haiwezekani mtu wa wizarani pale ikitokea wizi wa mabomba tukawa tunapiga simu wizarani kwamba hapa mabomba ni vipi, mtu wa wizarani atuelezee mabomba yalivyopotea. Haiwezekani nyaya za umeme zipotee sijui Longido wapi, tukawa tunauliza mtu wa REA makao makuu, TANESCO makao makuu. Kwa viongozi na watendaji, hilo tuna wajibu nalo. Na mnakumbuka wakuu wa wilaya na wakurugenzi, tuliambiwa kuna miradi ambayo fedha zake bado tunazo, kuna miradi, kuna watu wanasema fedha zimeisha. Lakini nafikiri lugha mlielewa iliyoelezwa. Miradi ile kwa tarehe zilizotajwa lazima ikamilike kwa sababu fedha zake zililetwa zikafika. Uliletewa milioni 100 ya kujenga madarasa pale Longido. Umejenga madarasa, umepiga mabati, hujamaliza, hujaweka tiles, hujapiga rangi, hujafanya chochote. Unasema fedha zimeisha. Sasa hapo lugha yake ni nini? Yaani unamsubiri nani aje kuongeza fedha? Na hili jambo lilikuwa wazi kabisa kwamba miradi hii, kuna miradi ambayo inatakiwa kuisha tarehe 31 ya mwezi wa 9, kuna tarehe 30 ya mwezi wa 9, kuna miradi inatakiwa kuisha tarehe 31 ya mwezi wa 10, na kuna miradi inatakiwa kuisha tarehe 31 ya mwezi Disemba. Yote tumeweka kwenye majedwali kwa kila halmashauri na wilaya. Sasa ndio maana nafikiri watu wanaweza kuwa wamejiuliza, hivi imekuwaje tumeitwa wote? Tumeitwa wote ili tuwe na uelewa wa aina hii. Tukitoka hapa isiwe hadithi ya kuhadisia, mtu anahadithia alafu anaongeza maneno au anapunguza maneno. Asitokee mtu akasema mimi sikusikia, au mtu akawa mtaalamu wa kusema hakumaanisha hivi. Hapana, hapa kila mtu usikie mwenyewe na uelewe. Mimi nasema wewe fanya mbwembwe zako, lakini ujue miradi tarehe 31 iwe. Sisi tarehe 31 ya mwezi Septemba tunakuja, kama ni mradi X wa zahanati, tunakuja kukagua zahanati kwa quality inayotakiwa, kwa sababu Dr. Samia Suluhu Hassan rais wetu, fedha hizi analeta zinakuwa pale. Kuna watu makini, na mimi naomba niwapongeze. Kuna maeneo kuna umakini mkubwa sana, wala hilo hatuwezi kupinga. Nilienda Arusha DC, Meru DC na Shora, nikakuta mwenyekiti pale, mwanamama mmoja smart na kamati yake, wamejaa kina mama pale, wamefanya nini?
Yeah, Nashora.
Imejengwa shule ambayo ningetamani hata ningewatoa hapa nikawapakia kwenye basi nikaenda kuwaonyesha. Sasa hivi waheshimiwa wakuu wa wilaya na wakurugenzi, tunataka kufikia Jumatatu mtuletee timu za uratibu wa miradi za kila kata. ODC iwepo pale, itengenezwe timu ya watu mnaoamini kwenye kata, watakuwa wanakesha kuratibu na kusimamia miradi iliyoko kwenye kata, na watu hawa wapewe sapoti na wawezeshwe. Hakuna namna mtaweza kukamilisha hii miradi kwa kuratibu kutoka halmashauri na ofisi za wakuu wa wilaya. Lazima kila kata tujenge timu ambayo mradi unaanza, wanapewa powers, Na kule halmashauri mgatue hayo madaraka, mpeleke kwenye kata. Sasa hapa mimi ninachosisitiza, tujenge timu jamani. Tusijenge vitimtimu. Tujenge timu kwenye halmashauri. Ukija pale mkurugenzi hayupo, yupo, afisa manunuzi hayupo, yupo. Ukimuuliza afisa elimu kinaendelea nini kwenye majengo ya Sekwi, anakuambia kila kitu. Hata ukimpigia mkurugenzi anakupa hadithi hiyo hiyo. Na sasa watu wetu wa IT wanatengeneza mfumo ambao tutakuwa tunapata weekly reports kutoka ofisi za madc na za wakurugenzi. Inapofika tarehe 3 ya kila mwezi tunakuwa tumepata monthly report ya mwezi uliopita, ripoti ya fedha na ripoti ya utendaji wa miradi. Kwa hiyo sisi tunachotegemea pale, mkurugenzi na mkuu wa wilaya, taarifa unaotuletea sisi huku mkoani kila Jumatatu saa 4 ni taarifa ambayo timu zako za kila kata, taarifa za kila kata ndio umeziunganisha.